Yakalelwa mswanu mpaka yakasoma shule yakafisa madarasa 6. Ono madarasa 6 gafika yanoza mtihani wa darasa la 7 udo yakanoza yakawatamwa chilo chicho du yakahodu yakawatamwa no mtihani siyanoza siyabita noza.
Ni zaidi ya miaka 30 sasa anapambania maisha ya mtoto wake aliyepatwa na tatizo la ugonjwa wa kifafa. Mtoto wake hupitia hali ya kuanguka mara kwa mara na kumsababishia madhara mengi ikiwemo kudondoka kwenye moto, hali inayopelekea kupata majeraha mwilini.
Chikalongola du muuganga langa kusibitali hono chawabita kabla ya ono ya ng'wamu aganga momosi ya kutuga chiba ikabidi ho chibite kwi kumirembe kimtegule.
Mbali na mtoto wake kupitia tatizo hilo, baadhi ya wanaume walitumia udhaifu wa binti yake kumrubuni na kusababisha kumpa ujauzito. Kwa bahati mbaya, haikuwahi kufahamika mwenye ujauzito ni nani, na anapoulizwa husema amepata barabarani.
Utamwa wake du ukalizo ulya hamba sikupungua kanyilwa hanondo wazidi. Yani ahanondo wazidi na kuliko kuno yalawilila ali alichibachiba ni milimo yalikituma lakini ahamba mulimo sakituma kanyilu yawaye ntayachanganyichiwe hodu ya kulonga na ya kulonga zinji anja gona ya kulonga nacho na kulonga sichikunoza chisi chikijela.
Bibi huyu amekata tamaa. Anapomtazama mtoto wake hujihisi maumivu zaidi moyoni. Anawaza, ikitokea ameondoka leo duniani, ni nani atakayemsaidia mtoto wake? Maana yeye ndiyo baba, ndiye mama, hana msaada zaidi.
Ane alidungwa ngulima ntuga chakulya hodu chikunoza chichi chikulya toa makokoto na chikutenya ngwagu chikuguza ndivyo vyachalitumamilaga du mpaka sai aluvilo ahano hodu mwili wawocho chile sina hamba nguvu yani nawasindwa hamba kunozachi mba kutoa kokoto wala mba kutenya ngwagu na wafutigo.
Naye binti wa bibi huyo, Mwajuma, anasema mwili wake hauna nguvu, amechoka sana. Mbali na kutumia dawa mbalimbali, hali yake haijabadilika.
Yani mpahadodo mpahadodo jenda mpembeluka nhugwa, njenda mpemeluka nhugwa.
Tumekuwa na kawaida ya kupitisha wiki 2 tunaleta chakula, kwa sababu kama ulivyoona dada hapa, kuna changamoto ambazo kuna wakati tunaambiwa anapepesuka, kuna wakati inawezekana anatumia dawa ambazo ni kali zaidi, lakini anakuwa na upungufu au ukosefu kabisa wa chakula.
Kwa msaada unaweza kuwasiliana kupitia 0622020301.